Roho Mtakatifu kama rafiki yako? Ziko sababu nyingi rafiki zangu, eh? Kwa nini umchague Roho Mtakatifu kama rafiki yako? Tunasema ni zaidi ya rafiki. Roho wa Baba, Roho Mtakatifu ni kwa nini hii naipenda hii? Hii ni tamu kuliko iliyotoka. Hii naipenda hii. Roho Mtakatifu namchagua kwa sababu anifunulie, anijulishe mambo nisiyoyajua, mambo yajayo. Andika vizuri. Kwa nini umchague kama rafiki Roho Mtakatifu? Ili akufundishe, akufunulie mambo ya siri, mambo sio ya jua, mambo yaliyofichika. Na hapa mnisikilize rafiki zangu, nimeona kuna wengine ni wakubwa, ni vidada kabisa, wengine ni vikaka kabisa, na furaha, ni wadada, wengine ni watoto, lakini ni wakubwa, watoto lakini mabilionea, watoto lakini ni maprofesa, watoto lakini wana familia za baraka, wadada lakini wameshabarikiwa tayari. Jamani, haleluya! Sasa nisikilize, ukiwa duniani wewe mwanangu, wewe ukiwa duniani sasa, usiangalie rafiki yako kulia wala kushoto. Nisikilize hapa nikwambie kitu. Kwa nini umchague Roho Mtakatifu awe rafiki yako? Nisikilize hii sasa. Uliyekaa naye hujui anakuwazia nini. Narudia tena, uliyekaa naye hujui anakuwazia nini. Sasa unanielewa? Uliyekaa naye hapo hapa saizi hujui anakuwazia nini. Ngoja niongee tena, sio marafiki zote unakutana nao huko nyumbani, unakutana nao darasani, unakutana nao mtaani, unakutana nao ukipanda daladala, ukiwa kwenye bajaji, ukiwa kwenye gari, ukiwa kwenye treni, ukiwa kwenye ndege. Lazima niongee mambo yote, kwa sababu hawa ni watu wakubwa hawa. Hawa watoto wamebarikiwa sana hawa. Hawa watoto wana hatima kubwa hawa. Lazima tuwatamkie mambo ya baraka hawa watoto. Sasa mwanangu, ukiwa kwenye ndege, ukiwa kwenye treni ya mwendo kasi SGR, ukiwa kwenye gari lako, ukiwa kwenye bodaboda, ukiwa kwenye bajaji, uliyekaa naye kulia na kushoto, hujui anakuwazia nini, hujui anakuwazia nini, hujui anakuwazia nini. Na ndio maana ni muhimu sana umchague Roho Mtakatifu kama rafiki yako wa milele. Ngoja niongee. Wengine rafiki zako utakuwa nao darasani, wengine utakuwa nao, wengine utaenda nao chuo kikuu, wengine utakutana nao kazini. Nisikilize watoto wa Mungu, haujui wanakuwazia nini. Wewe unasoma grade 1 au darasa la kwanza, unisikilize vizuri. Wewe unasoma grade 4 au darasa la 4, wewe unasoma grade 6 au darasa la 6. Kuna wao hawana darasa, wao wana grade. Uko grade, uko darasa. Unanielewa eh? Unajua Kiingereza au unajua kikabila chako? Kila darasa unalokwenda, niongee vizuri nifuate. Kila darasa utakalokaa kuna wajumbe wa shetani wako ndani ya hilo darasa. Mwanangu nisikilize vizuri. Kila darasani utakapokaa kuna wajumbe wa shetani watakuwa wamekaa. Ukitoka hapa saizi tukawa tunaelekea Kariakoo, twende zetu labda Kinondoni, twende zetu Mwenge, twende zetu Kivukoni, twende zetu Mnazi Mmoja, twende zetu kule Majumba Sita, twende zetu uwanja wa ndege, kokote tutakapokaa, kokote utakapokwenda, njiani utakutana na watu wengine ni wajumbe wa shetani. Utajuaje haya? Ndio maana nampenda Roho Mtakatifu. Hata nikiwa kwenye gari, kabla sijashikana na mtu mkono, Roho Mtakatifu ananiambia acha, tulia kimya, huyo usimpe mkono wako, nyamaza, maana huyo sio binadamu wa kawaida. Kuna tabia atakupa, kuna mambo atakuunganisha. Tulia, usimpe mkono, usimshike mkono na tulia. Uwe mkubwa, sio watu wanatamani uwe wa kwanza.
Utajuaje sasa? Tutajuaje watu wa yupi ni mwema, yupi sio mwema? Tutajuaje huyu ni rafiki, huyu sio rafiki? Tutajuaje huyu sasa ni wa kukaa naye kwenye discussion au sio kukaa naye kwenye discussion? Mkuu, kuna watu walikaa na watu kwenye discussion, wanajadili hii ni science, hii ni nini, hii ni study za kazi, hii ni hesabu, hii ni number numerous, hii ni nini, wanakaa. Kumbe yule sio mtu. Wakati wanakaa wakisoma akili zake yule jamaa anazichukua, anazihamishia hapa, anachukua makorokocho anarudisha huko. Utajuaje? Unahitaji rafiki Roho Mtakatifu ili akupe siri. Naomba niongee sentensi hii ya pili kwenye hiyo point. Maisha yamefunikwa na siri nyingi mno. Andika hii sentensi. Ndio maana unamhitaji Roho Mtakatifu ili awe rafiki yako. Maisha ni siri, maisha ni mafumbo mengi sana. Sio baba yako atayafumbua, sio shangazi yako atayafumbua. Roho Mtakatifu anaweza kutufungulia hayo mafumbo, hayo hizo siri. Kuna siri za kusoma ukawa wa kwanza. Kuna siri za kuwa baba bora. Kuna siri za kuwa kijana bora. Kuna siri za kuwa dada bora. Kuna siri za kuwa mtoto mwenye baraka. Kuna siri za kuwa mtoto mwenye upako. Kuna siri za kuwa mtoto aliyefanikiwa. Kuna siri hizo siri baba yako, mama yako, shangazi yako atakwambia chache, lakini siri zote anazo Roho Mtakatifu. Ndio maana nakuombea mwanangu, umchague Roho Mtakatifu awe rafiki yako, akupe siri za maisha, akupe siri za kufanikiwa, akupe siri za kuwa mtu bora. Okay, jirani yako mwambie, unawajua maadui zako? Unawajua wanaokuchukia wote? Mwambie akutajie kwa saba tu wanaomchukia. Saba. Mwambie akutajie, hawajui. Sasa ngoja nikwambie habari mbaya. Kingine unafikiri ni kirafiki chako, kirafiki chako, kirafiki chako, kumbe ndio kichawi. Yaani kiganga, yani kiko hapo yani. Saa 4 tu ikigonga, nimekuletea njoo ujaribu kachori. Kumbe sio kachori, hauli kachori wewe unakula mavi ya mbuzi. Shauri lako. Ukijaa roho sasa, akikuletea unaambia wewe hiyo kachori kula mwenyewe. Hebu anza kula nikuone. Ah, mimi sili nitakula. Kula leo, kwa nini unanipa? Kula. Nitakula baadaye. Kula saa hizi. Nikwambie, anza wewe. Anza wewe. Nisamehe. Sio kachori. Sio kachori, nimebeba kokoto. Ndio maana unakula vitu vitumbo kinakuuma, kitumbo chako kinakuuma kila siku, kitumbo kinakuuma, kinakuuma, kinakuuma. Unakula panado, utakula panado ukome. Leo jambo, mwambie rafiki yako, namtaka Roho Mtakatifu kama rafiki kwa jina la Yesu. Mwambie namtaka Roho Mtakatifu kama rafiki. Wewe unaona tu mwenzako anakuja tayari. Naomba nigalie hicho kitumbua na mimi nikatie. Wewe hadi kitumbua ni mavi ya ng'ombe amekuletea ule ukome. Darasani ukiingia tu unalala. Ukiingia tu darasani, shikamoo mwalimu. Marhaba. Haya kaeni. Ukikaa ndio kama umewekwa gunia la chumvi, ukikaa unakaa hivi moja kwa moja. Mfanye Roho Mtakatifu awe rafiki yako leo. Nasema mchague Roho Mtakatifu awe rafiki yako leo. Geukie jirani yako, mwambie mchague Roho Mtakatifu. Mwambie ili usilishwe kokoto, usilishwe mavi ya mbuzi. Naomba ubuyu mtamu, ubuyu mtamu huo. Mbona yeye hali hajakupa ubuyu? Hajakupa ubuyu, kaokota mavumbi kakupa. Mtamu mama, huyo mtamu, mtamu huo eh.
Alafu anakucheka. Yanayojuana yanacheka, yanakonyezana, anakula. Angalia alivyo majinga, yanakula mavumbi. Anakuuliza tena, umeonaje huu mtamu? Niongeze. Anakupa mavumbi. Uombi una Roho Mtakatifu. Wenye Roho Mtakatifu kabla hajatoa chochote, anasema rafiki, Roho Mtakatifu, naomba karibu tule wote, kama tukila kama kina sumu hafi mtu hapa. Wewe umepewa tu, umekuja tamu, niongeze. Mwambie mwenzako utakula mavumbi wewe. Mwambie na kuanzia leo rafiki, Roho Mtakatifu atakufunulia siri. Hautakula mavumbi, hautakula kokoto, hautakula mavi ya mbuzi, hautakula mchanga. Haleluya, haleluya, haleluya! Roho Mtakatifu tunamchagua atupe siri, atufunulie mafumbo. Kuna mtu unakuwa naye rafiki yako, kumbe rafiki mwenyewe ni mwizi, kwa walishashi kaizi kakubwa. Wewe nikwambie, ukiongozana na jambazi utakuwa jambazi, ukiongozana na muongo utakuwa muongo. Tatizo lako wajui. Leo nakuombea rafiki, Roho Mtakatifu akakuonesha rafiki mwema ni yupi, akuchagulie rafiki bora, akupe rafiki mwema. Jamani, haleluya, haleluya, watoto wa Yesu.